Mchezo umetamatika hatua ya robo fainali kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba wamepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca, goli ambalo Jean Beleke Othos ameliweka kambani. Dakika 90 zote zimetamatika kwa Simba kuchukua alama tatu. Nazungumza na kocha hapa Musa Hassan Mgosi, tuna mengi ya kuzungumza. Ni mchezaji wa zamani pia wa Simba na ni kocha wa under 20 wa Simba Sports Club. Nazungumza mengi, ameona nini kwenye mchezo huu? Ubora wa Simba ulikuwa wapi? Ubora wa Wydad ulikuwa wapi? Nani mchezaji bora wa mchezo kwake? Tuzungumza naye. Mimi ni Hussein Mchomvu, niko na Asha Kabuga. Twende wote. Habari yako?
Nashukuru Mungu bwana.
Salama.
Salama salimini.
Kwa tumeshuhudia mchezo mwingine leo hatua robo finali mkicheza dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha Simba cha senior, nini cha tofauti umekiona leo mwalimu?
Mechi imekuwa ni nzuri, vijana wamejituma, lakini hali ya hewa pia imekuwa imebana, lakini kikubwa kwa maana Simba waweza kumaintain kupata ushindi. Mechi haijakwisha sababu kuna mechi nyingine inayofuata. Kwa kikubwa ni kazi ya walimu na wachezaji kuweza kumaintain kwamba kule wataingia na strategy gani ili kuweza kufanikiwa kuvuka hatua hiyo waliokuwa nayo.
Kuna muda tuliona kama Wydad wamelegea hivi na Simba wanajenga mashambulizi vizuri, lakini matumizi ya nafasi hayajakuwa mazuri sana. Hiyo tatizo wewe umeliona?
Kweli kwa maana kila timu imeingia na mipango, umeona. Wydad wametafuta imeshindikana, Simba wametafuta akapata. Kuna kipindi sasa Wydad ikabidi warizika na kile kilichopatikana ili kisipatikane zaidi. Wakati huo Simba pia walikuwa wanahitaji kupata goli. Sema utulivu haukuwa mzuri. Kwa mimi naamini kabisa kwa sababu wachezaji wote wa Simba ni machua, ni wakubwa, wanaelewa kitu gani ambacho kimefanyika katika mechi ya leo. Naamini mechi ya pili ikawa kitulia watafanya vizuri zaidi, lakini bado mechi inakuwa ni ngumu, kwa hiyo inahitaji kujitoa zaidi na mipango zaidi ya mwalimu.
Kitaaluma wewe binafsi umeona ubora wa Simba uko wapi ile kiwanjani?
Timu nzima iko bora kwa maana timu jinsi inavyoendelea kwenda inazidi ku maintain performance, inazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwalimu akiweka mipango sahihi na wachezaji wakafanya kama mipango ya mwalimu inavyosema na wao pia wakajitoa sahihi, inawezekana. Kama sababu kama mwaka 2003 Simba alishinda moja hapa, Zamalek akaenda kule akashinda moja na ile penalty Zamalek akatokea. Kwa hiyo kikubwa ni mipango na wachezaji kujitoa kwa percent asilimia zote za kuweza kufanikisha hatua inayofuata. Sio rahisi, ni ugumu, lakini lazima wajitoe ili hiyo ngumu iwe rahisi.
Kocha, hakuna mchezo ambao hauna mchezaji bora wa mchezo. Niambie mchezaji bora wa mchezo kwako.
Ya concentrate leo kuangalia nani kafanya vizuri zaidi, nime concentrate na timu inafanyaje. Kwa maana kwamba timu nimewapongeza kile ambacho kimepatikana leo.
Eneo la kuzuia lilikuwa vizuri sana kwa namna wanavyocheza kwenye pattern. Wewe umeona kipi ambacho kimeongezeka leo, ama ni Simba ile ambayo tumeona kwa michezo iliyopita?
Ndio maana nikasema timu inakuwa na mifumo na mipango. Mpango walioingia nao kitimu wamefanikiwa, na pia niwapongeze wachezaji wote. Kwa upande wa mbele kunahitaji utulivu zaidi na kuweza kupeana pasi pale anapokuwa na nafasi ya kuweza kupeana pasi ili kufanikisha timu kupata matokeo.
Na sina shaka umewatazama pia Wydad namna wamecheza. Goli moja inamaanisha timu ambayo kwa ugenini tunasema sio mbaya sana, japokuwa mchezo wameangusha. Umeona ubora wao wapi leo kiwanjani, ambao kuelekea mchezo wa pili kule Morocco, Simba inabidi wawe makini?
Kwa mchezo wa leo huwezi kusoma Wydad wanacheza katika mfumo gani, kwa sababu wanacheza ugenini, hatujui nyumbani wataingia na mfumo gani. Hatujui wachezaji hao waliocheza hapa na watacheza kule. Kwa hiyo kikubwa mimi niwapongeze tu Simba na pia niwapongeze Wydad wamecheza vizuri. Lakini kikubwa katika mechi ya pili iko upande wa Wydad, iko kwa upande wa Simba. Kwa hiyo atakayejitoa na kupata mfumo vizuri, lolote inawezekana. Ila kwa sisi Tanzania tunaombea Simba kwa maana waweze kurekebisha makosa yao, waweze kufanya vizuri katika mechi inayofuata.
Kuna kumbukumbu nzuri, Rivers waliwahi kushinda 2-1 kwao, wakaenda Morocco wakala 6. Simba ameshinda 1 hapa. Nini kifanyike kuelekea Morocco kimchezo, kimbinu zaidi?
Ndio maana nikasema mwalimu ataweka mipango yake, lakini wachezaji wanahitaji kujitoa zaidi kwa sababu wao ndio wanategemea dakika 90 kufanya kazi. Naamini kabisa Simba hawezi kukosa nafasi za kufunga. Kinachohitajika ni utulivu na kupeana nafasi zilizokuwa sahihi. Kama sipo ni nafasi sahihi, nimpe mwenzangu amalize. Kwa mimi naamini wachezaji wa Simba, naamini uongozi wa Simba, naamini kocha wa Simba watafanya vizuri kama wakifanya makosa ambayo mechi ya leo wameshinda, lakini kuna makosa yalitokeza na kuna mazuri yalitokeza. Lakini sasa tupange mkakati wa kuweza kuja kufanya vizuri katika mechi ya ugenini. Lolote linawezekana.
Tunakwenda nusu.
Mimi naamini hiyo. Naamini hivyo. Kama Mtanzania naamini hivyo, kama vile ambaye nimecheza Simba, nipo Simba, naamini hivyo. Nazidi kuwapa morale wachezaji wa Simba, matokeo ya nyumbani yamepita, tujipange na matokeo ya mechi ya ugenini.
Sawa mwalimu, nikushukuru sana.
Shukrani.
Umetoka kumsikia mwalimu Mgosi hapo akizungumza kwenye kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao umetamatika kwa mnyama kupata ushindi wa goli 1. Alama tatu zimechukuliwa na Simba. Mchezo wa pili ni pale Morocco. Mgosi anakuambia lolote lawezekana, kwenda Morocco pale ni kuandaa mipango vizuri na kuhakikisha ushindi unapatikana. Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger.
Bosi,
Au nimuonyeshe advertising.
Ah, utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.